Burudani liliandaliwa kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa kongamano la 9 linalowajumuisha wajumbe kutoka nchi 110. Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyeji alikuwa mgeni wa heshima wa hafla hii. Katika hotuba yake alitangaza mipango ya serikali ya kitaifa ya kuboresha miundombinu ya miji midogo nchini.
We have also embarked on a slum upgrade program that is spread across our country, notably in our capital city of Nairobi and the intermediary cities of Mombasa and Kisumu, as well as our youngest city, that being the city of Nakuru.
Africa needs about $170 billion per annum to be able to meet our infrastructure needs.
Rais alihimiza umoja baina ya mataifa ya Afrika ili kufanikisha malengo.
These diverse actors all share in our objective of strengthening the role of local and regional governments in the development of our continent, as well as accelerating the integration and unity of Africa.
Experts are saying by 2050, we'll have over 60% of our populations in these intermediary cities. So we must prepare for that.
Katibu Mkuu wa Muungano wa Afrika Musa Faki amesema japo kuna changamoto, ushirikiano ulioko umechangia hatua za kimaendeleo zilizopigwa.
That as you share experiences and take stock of how local governments, policymakers, and citizens are working together to meet these aspirations, that they remain underpinned by the principle of African solidarity that we brought with us from our villages.
It's therefore obvious that we are already out of time to have our cities and urban areas connected.
Consequently, time is ripe for scaling up the role of intermediary cities as the next frontiers of African urbanization and development.
Kongamano hili la siku 5 litakamilika Ijumaa. Baraka Karama, K24 saa 1, Kisumu.